Alhamdulillah.
Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi kinachozungumzia masuala ya Qaswida, burudani za Qaswida, mambo mbalimbali na siri zilizofichwa za Qaswida tunazifichua.
Chief Media.
The station with the best, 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 best music. Best music.
I love the music.
Best music.
Hakuna thamani iliyo bora kuliko thamani ya mama.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Tangu ulipofariki, mimi naumia sana. Mimi naumia sana.
Chief Media.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahlan wa sahlan, marhaban kwenye kipindi chenu hii cha Hapa na Pale. Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi ambacho kinachokujia kila siku ya Jumamosi kupitia au kinachopeperushwa na studio za Chief Media. Ni kipindi ambacho kinakuletea burudani za Qaswida, masuala ya Qaswida yote yanazungumziwa hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale.
Uliotusihi sana, miezi miaka inapita.
Ni kipindi ambacho kinachokupa burudani za Qaswida, masuala ya Qaswida yote yanazungumziwa hapa hapa kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale, ambacho kila siku ya Jumamosi mko na taratibu au mko na mazoea ya kufuatilia kipindi chenu pendwa hiki cha Hapa na Pale.
Kabisa, ndugu zako wamenitenda, hakuna thamani iliyo bora kuliko thamani ya mama.
Kila siku ya Ijumaa Mosi mida kama hii kwenye studio za Chief Media mnapeperushiwa kipindi hiki cha Hapa na Pale, na mtangazaji wenu si mwingine, ni mtangazaji wenu yule yule ambaye mko naye siku zote, ambaye anajulikana kwa jina la Abu Chief Juma. Tuko sambamba. Jumamosi ya leo ikiwa ni sambamba na tarehe 2 mwezi Novemba, ambao ndo tunaanza mwezi wa Novemba. Jumamosi hii ya leo ni burudani za Qaswida kwenye kipindi chenu pendwa hiki cha Hapa na Pale.
Kufa kwako maovu mengi nimetendewa, baada ya kufa kwako wembe waliutumia mgongo wangu kuchania, huku wakiniambia niende kwa wangu baba, baba pia kanifukuza, eti mimi si riziki yake. Baba pia kanifukuza, eti mimi si riziki yake. Hakuna thamani iliyo bora kuliko
Burudani za Qaswida hapa ndiyo uwanja wake, na bila kuwachosha tusikilize kibwagizo cha kwanza. Kibwagizo cha kwanza cha leo kinakuja kwa jina la Himma Himma Jamia kutoka kwake Ukhti Dida. Ukhti Dida anatuburudisha na kibwagizo chake Himma Himma Jamia, tumsikilize.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Chief Media.
Hima hima jamia, hima hima jamia, Allah hawaul hawa risalil hashimia.
Kibwagizo hichi kinachoenda kwa jina la Hima Hima Jamia chake Ukhti Dida kiwaendee wafanzi wote wa Qaswida ambao wanaomsikiliza au ambao wanaosikiliza kipindi hiki cha hapa na pale. Hii ni kwa ajili yenu.
Allah, Allah, huwa Allah, akhir jamia ya habibi ya Rasula. Allah huwa Allah, Allah, Allah huwa Allah, akhir jamia ya habibi ya Rasula. Nasi wana watamta, nasi wana watamta Allah, hayatul hayat tutamwega manabia. Nasi wana watamta, nasi wana watamta Allah, hayatul hayat tutamwega manabia. Allah huwa Allah, Allah, Allah huwa Allah, akhir jamia ya habibi ya Rasula. Allah huwa Allah, Allah, Allah huwa Allah.
Hongera sana na shukran sana kwake Ukhti Dida na kibwagizo chake hichi Hima Hima Jamia, na imani kiliwafikia na kuwaburudisha. Baada ya kumsikiliza Ukhti Dida, sasa nakuletea ndugu zetu wengine ambao wanakuja kwa jina la Nuuru Salaam. Nuuru Salaam na kibwagizo chao wanasema nini? Wamependeza. Tuwasikilize Nuuru Salaam na kibwagizo chao.
Hapa na pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Tupongeza maharusi wema kwa jambo kubwa ili kujaliwa.
Twawapongeza maharusi wema, jambo kubwa hili kujaliwa.
Mmeidiriki sunna ilo njema na hii leo wafunga ndoa.
Mmeidiriki sunna
Kipindi cha hapa na pale na burudani za Qaswida, huu ndio uwanja wake.
ndoa,
Isije kwenu mkatengana, talaka nje mkapeana.
isije kwenu mkatengana, talaka nje mkapeana.
The station with the best, best, best music.
Best.
Best music.
I love the music.
Best music.
Kibwagizo hichi kiwaendee mafanzi wote wa Qaswida wanaopatikana kwenye ukanda wa East Africa, ambapo ni Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi pamoja na Kongo.
Ndoa furaha na mengi malezi, harusi kwenu ndilo lenu vazi.
Ndoa furaha na mengi malezi, harusi kwenu ndilo lenu vazi.
Mema na kheri kwenu jahazi, iende vyema na mpate vizazi.
Mema na kheri kwenu jahazi, iende vyema na mpate vizazi.
Shangwe na nderemo ile siku hii, maharusi leo wapendeza sana. Shangwe na nderemo ile siku hii, maharusi leo wapendeza sana. Shangwe na nderemo ile siku hii, maharusi leo wapendeza sana.
Shukran sana Nuuru Salaam na kibwagizo chenu hicho kinachojulikana kwa jina la Wamependeza. Shukran sana, na imani mapokezi yalikuwa makubwa sana kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale. Mliburudika na kuburudisha.
Ishi salama, salama, muishi vyema, ndugu na jamaa dua twaomba. Weni salama na muishi vyema.
Baada ya kuwasikiliza Nuuru Salaam, sasa nakuletea dada yetu mwingine anayejulikana kwa jina la Warda Asadullah na kibwagizo chake Nikumbuke. Nikumbuke ni kibwagizo kilichoimbwa na Warda Asadullah. Tumsikilize na kumpa masikio, tuseme hongera sana.
Chief Media.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Wala usiniache kwa hii mitihani, nikumbuke nami kwani sijiwezi. Bismillahi ninaanzia, jina la Ilahi jalia, yanayetukadiria kila tunayoyapitia. Nina haki.
Kipindi chenu pendwa hichi cha Hapa na Pale kinachokujia kila siku ya Ijumaa Mosi mida kama hii, na mtangazaji wenu si mwingine ni Abu Chief Juma. Kipindi hichi kinapeperushwa kutoka studio za Chief Media.
Ninaanzia jina la Ilahi jalia, yanayetukadiria kila tunayoyapitia. Nina haki kumsimulia kila linalonisikitisha. Yeye ndiye mwenye mamlaka, mwenye funguo za maisha. Wala usiniache kwa hii mitihani, nikumbuke nami kwani sijiwezi. Kila unaponiangazia, ghafla najikuta kwenye giza. Kila ninapoiona njia, vikwazo vingi hujitokeza. Mja wako nachanganyikiwa, Mola wangu ninakulilia. Mja wako nahisi kuzidiwa, Mola wangu ninakujivunia. Kila unaponiangazia, ghafla najikuta kwenye giza. Kila ninapoiona njia, vikwazo vingi hujitokeza.
Kibwagizo hichi kimwendee Yusuf Bangula akipatikana hapo mtaani Buyenzi pamoja na Melo Shilkov, bila kumsahau na Falsafa. Tunasema kibwagizo hichi ni kwa ajili yenu.
Mola usiniache kwa hizi hali, nikumbuke nami kwani sijiwezi. Uhai wangu, ibada zangu, navikabidhi kwako Mola wangu. Maisha yangu, imani yangu, ninyooshe ewe Mola.
Unachosikiliza muda huu ni kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale na mtangazaji wenu Abu Chief Juma.
Maisha yangu, imani yangu, ninyoshe ewe Mola wangu. Mola usiniache kwa hizi hali, nikumbuke nami kwani sijiwezi. Mola usiniache kwa hizi hali.
Asante sana Warda Asadullah na kibwagizo chako hicho kinachoenda kwa jina la Nikumbuke. Asante sana na tunasema shukran kwa kibwagizo hicho.
The station with the best, best, best music.
Best, best,
Sasa ni muda wa kuwakaribisha Nuru Muhammad.
Best music.
Nuru Muhammad wanatujia na Qaswida bomba kabisa ambayo inajulikana kwa jina la Nuru Yangu Imepotea.
Best music.
Tuwasikilize Nuru Muhammad.
Yangu ya dunia sioni tena, kulia kushoto kwangu kiza kimetanda. Nuru yangu ya dunia sioni tena, kulia kushoto kwangu kiza kimetanda.
Ndogo hapa nilipo mimi sina furaha wala amani, kuondokewa na mama kipenzi ni pigo kubwa duniani.
Mdogo wangu wasema kweli, mama hatutomuona tena, ila tambua tunaye Allah, pia baba yetu kipenzi.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Nuru yangu ya dunia sioni tena, kulia kushoto kwangu kiza kimetanda. Nuru yangu
Unaweza pia kuniandikia message kwenye mtandao wa WhatsApp na message yako itasomwa bila matatizo kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale. Namba yenyewe ni alama ya kujumlisha 257 198 063. Kwa Kifaransa ni +257 69 198 063.
Usikate tamaa hivyo, tutawa wageni wa Allah. Najua mama ni wa muhimu, pia mwenye huruma sana. Nuru yangu ya dunia sioni tena, kulia kushoto kwangu kiza kimetanda. Nuru yangu ya dunia sioni tena, kulia kushoto kwangu kiza kimetanda.
Message yako unaweza kutuagizia kwenye namba yetu ya WhatsApp iliyotangazwa hapo mwanzo. Unaweza kutuma kazi zako, unaweza kutuma pongezi, unaweza kutuma salamu, unaweza kutuma chochote kile kwenye namba hiyo ya WhatsApp. Wala usijali, itatangazwa ama kama ni kazi yako itapeperushwa hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale.
Ni nani atatujali mama yetu kipenzi?
Hakuna kama mama hapa duniani, pia tutambueni mipango yake Allah haina kama kosa. Nuru yangu ya dunia sioni tena, kulia kushoto kwangu kiza kimetanda.
Angelikuwa naye.
Chief Media iko kwa ajili yenu na ndiyo hiyo hiyo inayopeperusha kipindi hiki cha Hapa na Pale.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Kwa wale wanao wazazi tuseme alhamdulillah,
Maana ni neema kubwa kuwa na wazazi duniani.
Kwa wale hawana wazazi kikubwa ni kuwaombea dua, popote huko walipo wapumzike kwa usalama. Kwa wale wanao wazazi tuseme alhamdulillah,
Maana ni neema kubwa kuwa na wazazi duniani.
Kwa wale hawana wazazi kikubwa ni kuwaombea dua, popote huko walipo wapumzike kwa usalama.
Amina, amina,
Shukran sana Nuru Muhammad na kibwagizo chenu hicho kinachoenda kwa jina la Nuru Yangu Imepotea. Shukran sana Nuru Muhammad.
amina, amina, amina. Jamia Nur Muhammad.
Chief Media.
Kibwagizo kifuatacho ni kutoka kwake Luqman al-Bahri, anasema hivi: kazaliwa Maka. Anamzungumzia nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumsikilize Luqman al-Bahri.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina Mtume. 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 Jina la Mola tukufu ndilo ninaloanzia, na swala kwa msharafu nyingi na mswalia. Muhammadi mtukufu, khatamu wa manabia, hakuna tena nabia, utume ni mwisho kwake. Kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina Mtume. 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 Yeye ndiye jua jema na nuru ya tung'aria, anga lake la daima milele litasalia. Ni Muhammadi khatima wa mitume yote pia, hakuna tena nabia, utume ni mwisho kwake. Kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina Mtume. Kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina Mtume. Kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina Mtume.
Unasikiliza ni kipindi cha Hapa na Pale, ambacho kipindi hichi kinakujia kila siku ya Jumamosi mida kama hii kwenye studio za Chief Media. Unaweza kutupata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii bila matatizo.
Qur'ani ambacho kimetimia, hapana la ushindani, kimeondosha udhia, hakuna tena nabia, utume ni mwisho kwake. Kazaliwa Maka Mtume, Kafia Madina Mtume, kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina Mtume, kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina Mtume, kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina Mtume. Yeye ndiye jemedari na sisi ni askari, na asiye mkubali basi huyo ni kafiri. Pia ni yeye
Shukran sana Luqman Al-Bahri na kibwagizo chako hicho ambacho kinaenda kwa jina la Kazaliwa Maka.
Pia utume ni mwisho kwake. Kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina Mtume, kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina Mtume, kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina Mtume, kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina Mtume.
Sasa ni ule muda wa kuwakaribisha dada zetu ambao wanajulikana kwa jina la Safinatul Khair Young Girls na kibwagizo chao kinachoenda kwa jina la Umeridhika Naye. Tusikilize Safinatul Khair.
The station with the best, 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 best music.
Young girl. Umempenda mwenyewe, umeridhika naye, nenda ukaishi naye, amekuchagua wewe. Umempenda mwenyewe, umeridhika naye, nenda ukaishi naye, amekuchagua wewe. Umempenda mwenyewe, umeridhika naye, nenda ukaishi naye, amekuchagua wewe. Umempenda mwenyewe, umeridhika naye, nenda ukaishi naye, amekuchagua wewe.
Dada umeshaolewa, pokea zetu hongera, tazama washangiliwa, leo umeteuliwa.
Kamliwaza mumewe kwa huba la kipekee, jipambe upambike, kapendeze machoni mwake.
Dada umeshaolewa, pokea zetu hongera, tazama washangiliwa, leo umeteuliwa. Kamliwaza mumewe kwa huba la kipekee, jipambe upambike, kapendeze machoni mwake.
Umempenda mwenyewe, umeridhika naye, nenda ukaishi naye, amekuchagua wewe.
Umempenda mwenyewe, umeridhika naye, nenda ukaishi naye, amekuchagua wewe.
Umempenda mwenyewe.
Na kila lenye mwanzo huwa alikosi wake mwisho, na huu ndio mwisho wa kipindi chenu pendwa hiki cha hapa na pale siku hii ya leo, ikiwa ni sambamba na tarehe 2 mwezi Novemba mwaka 2024.
Mwanamke mazingira, hilo dada zingatia.
Na kama ilivyokuwa desturi ya kipindi chenu pendwa hiki cha hapa na pale, hatuwaachi hivi hivi, tunawacha na neno la mwisho. Neno la mwisho la leo linasema hivi: nyumba nzuri zote huwa zina milango mikubwa. Je, ushawahi kujiuliza hicho kitu? Na huu ndio mwisho, tunasema ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chief Media.